Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu sana ni Libe TZ. Leo ni siku ya Eid Fitri, nchi nyingi za Uarabuni ikiwemo Misri, Saudi Arabia, Bahrain, Palestina na kwingi kwingi kwingi. Basi hapa sikukuu mara nyingi magari au msongamano wa magari sio mkubwa, kwa hiyo kuna utulivu mkubwa mno na watu wamepumzika majumbani kwao. Jioni au usiku ndipo utakapoona wengi wakitoka nje wakianza kutembeleana hapa na pale. Hapa ni city center kabisa, Heliopolis. Subscribe, share, comment. Sio kawaida kabisa kukuta jiji halina msongamano. Jiji la Cairo ni moja ya jiji ambalo lina magari mengi, watu ni wengi na kuna msongamano mkubwa. Ukienda stendi unakuta magari ni mengi, abiria ni wengi. Ukienda kwenye treni za umeme wanaita metro, utakuta watu ni wengi karibu kila kona. Basi sikukuu au siku za wikendi ikishafika Ijumaa au kuanzia Alhamisi, watu wanaanza kupungua taratibu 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 kulingana na majukumu yao. Na kwa juu pale mnaona kwenye mnara kwa juu, ile ni kanisa la Mtakatifu Mark au Marko wa Coptic. Cairo ni jiji ambalo liko busy na ni kati ya majiji ambayo yana honi nyingi za magari. Watafiti na watalii wanasema baada ya mji wa Bangladesh, basi jiji la Cairo linashika nafasi ya pili kwa honi nyingi kwa kelele nyingi za magari. Subscribe, share, comment. Kama unavyoona hapa ni roundabout upande wa mbele kabisa huko. Basi kama unatokea Zamalek ni lazima upite njia hii au kwa njia nyepesi ambayo inatambulika, lakini kwa njia nyingine kwa kushoto hivi au kulia kwako hivi ninakoelekezea kamera, ambapo basi hili hapo, alafu kwa kulia kwake huko ni sehemu ambayo ni downtown, ambayo downtown wanaita Mohamed Ali, maeneo ya huko. Basi share, comment. Watu wametulia, pana utulivu kweli kweli. Cairo ni jiji ambalo siku za weekend pametulia sana, hasa asubuhi na mchana, lakini ikishafika usiku ndio fungulia dimba. Pametulia kabisa, unaona hakuna watu kabisa wengi mitaani kwa sasa, lakini baadaye utashangaa sana. Basi nilikuwa kidogo na kupitisha jiji la Cairo. Subscribe, share, comment.